Kipindi cha mateso, kifo na ufufuko, fumbo zima hili la Pasaka. Lakini Padre Nuru, tunapozungumza leo hii dunia imeharibika sana. Tuliona hapa Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alijinyenyekeza kiasi kwamba aliweka tendo talia la kuwaosha miguu kuonesha kwamba ni namna gani alivyo mnyenyekevu. Lakini katika maisha sasa dunia imeshaharibika, tumejawa na visasi. Sasa hivi swala la kusamehe limekuwa ni zito sana kwa huyu mwanadamu. Katika eneo hili kanisa linasisitiza nini hasa?
Ndiyo, asante ndugu Marcus. Kweli Yesu aliye mfano wetu kwa kweli, Mwokozi Mungu mwenyewe ametuonyesha kielelezo cha upendo mkubwa na unyenyekevu mkubwa. Kwa kweli yeye ni mwalimu na Bwana kama anavyosema. Kwa amekuwa daima ni mwalimu wetu, tukianzia hapo kutuelekeza sisi jinsi gani ya kuenenda. Ndio maana hata mitume wake pale katika karamu ya mwisho, penda nini, penda nini, penda nini. Hata katika kumega mkate na nini pale mezani pale kwenye karamu ya mwisho, amepatia karamu ya upendo. Ameonyesha pasipo upendo hatuwezi chochote, na pasipo unyenyekevu na utii hatuwezi. Kumbe yeye mwenyewe kwanza ametuonyesha upendo kwa kutoa mwili wake kwa ajili yetu sisi, na akawafundisha fanyeni vivyo, yani ameelekeza na nyinyi mfanye vivyo hivyo. Kumbe ameambia kwamba ndio kwamba ile Ekaristi Takatifu mfano ni ukamilifu, utimilifu wa upendo wa Yesu kwa ajili yetu sisi. Na ndio maana tunaambiwa kwamba je, kile kikombe tu kinachokishiriki au na mwili ule, je, sisi sote ni washirika wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni kikombe cha upendo. Kwa hiyo kumbe daima katika kipindi hiki sasa, kwa sababu tunachoshuhudia hapa katika fumbo hili ni huruma ya Mungu kwa wanadamu na upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Kama Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 mstaafu aliandika kwamba Deus Caritas Est, kwamba God is love, Mungu ni upendo. Na kweli umethibitishwa kwa njia, na anatuambia kwamba kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo tumeonyesha upendo Mungu alivyotoa kwa ajili yetu. Kwa hiyo sasa jamii nayo sasa ya kwetu yote ya sasa hivi tunaposhuhudia kwamba kuna manyanyaso, tunaona kwamba unyenyekevu umepungua, upendo umepungua, hata haki pia imepungua. Tunaona kwamba vyote hivi basi ukitazama hata katika fumbo hili kwamba la Pasaka kwa kweli ambao ni mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, daima tunajifunza hapa kwanza upendo. Kumbe jamii yetu kwa kweli inatakiwa kuishi upendo, kuona kwamba mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Cha kwanza kuwa na zile tunu za utu, kuona kwamba za ubinadamu, lakini kuwapenda binadamu wote na kuweza wakati mwingine hata kujitoa kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya ile, hicho kitu kimekuwa ni kigumu sana. Kumbe kujitoa kwa ajili ya wengine. Katika kanisa kuna mtakatifu anaitwa Maximilian Kolbe, aliweza pia naye kujitoa akafa kwa ajili ya wengine. Kumbe hiyo ya kujitoa kweli, kujidhabihu kwa wengine imekuwa ni kidogo sana, kipindi kisema kwamba hiyo. Kumbe tunasisitiza zaidi hata kipindi hiki basi kuishi upendo na kuweza kuonyesha upendo ambao tumeutoa kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ambao ndio chimbuko lenyewe. Yesu Kristo, Mungu ni upendo, God is love. Kumbe Yesu Kristo mwenyewe ametufundisha hivyo. Halafu pia tunafundisha Wakristo kutetea haki na watu wote kwa jamii yetu kutetea haki. Unaweza kutazama, ona tazama basi jinsi gani kuanzia katika ngazi ya familia mpaka taifa. Naona kwamba haki kwa watu basi haisisitizwi, yani kwamba haitendeki vizuri kwa watu wote. Unaona jinsi gani inavyokwenda. Kumbe Kristo ametetea haki kwa kusema ukweli. Alisulubiwa kweli pasipo makosa kwa ajili ya dhambi zetu. Unaona kwamba amekuwa akitetea haki, ukweli mpaka na kufa msalabani. Kwa hiyo kumbe pia na uvumilivu. Kumbe unaona kwamba tunasisitiza zaidi kutetea haki. Unaweza kutazama siku hizi maalbino wanauawa, matendo mema ya unyama kwa watoto wadogo tu mbalimbali. Kumbe unaona jinsi gani maovu yameenea. Kumbe ile utu kwanza, ile utu wa mwanadamu unapotea. Kumbe tunafundishwa na Kristo kwenda na Mungu kwenda kulinda utu wa mwanadamu, kuthamini thamani ya mwanadamu.